Itakuwa naenda sambamba kabisa na Charles Onyango muhuni kutoka Ahero. Anaingia uzuri Hassan Beja, anaupisha Beja, anakwenda chini, anaamua nini kali zamani, ndio ni tuta, it is a penalty. Haina ushindani hiyo, haina ubishi. Hassan Beja alikata uzuri Hassan Beja, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, Bernard Jairo akaamua kuinyaka miguu yake ile badala ya kuinyaka mpira, na akaamua moja kwa moja Collins Omondi kuwa ni miguu 12. Omune Ochami, Victor Omune, Victor Omune Ochami anawatanguliza wanajeshi na kuwananua mashabiki wa Ingwe. Ndio wanaendeleza walipoachia. Naye sajili mpya pia amejua pia shangilia tayari. Thomas Lucha kama asherekei, lakini nafsi yake inayayuka na furaha ndani ya uzi wa AFC Leopards baada ya individual brilliance ile yake Hassan Beja Soka aliwakata kweli kweli kama jina lake lilivyo la soka. Victor Omune Ochami akaamua kunyanyuka na kujitoa kimasomaso, ndio aliifuata Bernard Jairo, ndio aliona, lakini afanye nini jamani? Anaongozwa na Maxwell Otieno. Goli moja AFC Leopards, Kariobangi Sharks 0.
Ilikuwa ni makosa mlinda mlango Bernard Jairo, lakini penalti ya utulivu tu imekapigwa naye mchezaji Victor Omune Ochami na eneo nzima la 18, basi Victor Ochami atakuwa wa maana zaidi.
Hassan Beja anajaribu kuendelea tu na shughuli yake, mchezo tena madhambi. Leta kwa uzuri Casey, anatuliza nafasi. Boniface Kweyu Munyendo, dakika mbili tu baadaye nilikwambia amenyoa huyu, kunyoa kwake sio bure. Boniface Kweyu Munyendo anapiga goli la pili kwa faida ya AFC Leopards. Wanakanyaga kanyaga kanyaga kanyaga, yoyote anakuja anakanyagwa. Tofauti ya dakika mbili, goli la pili kwa AFC Leopards, goli la pili kwake Boniface Kweyu Munyendo. Igwe Igwe, inasikika sauti ya mashabiki, anasema unapompiga jambazi hakikisha unampiga kweli kweli, usimpe nafasi ya kupumua, usimpe nafasi ya kunywa maji. Baada ya Victor Omune Ochami, Casey Odhiambo aliutuliza tu, Boniface Kweyu Munyendo akaja akadungilia msumari wa mwisho. Kama amefungua mlango Casey, basi ameingia Boniface Kweyu Munyendo.